Hello watu wangu, mmeshinda aje? Hapo mmeshinda fiti. Pia mi nimeshinda fiti. Leo niko tu area kutulia tu. Kutulia tu mtaa. Kuona siku itamalizika aje. Pia majaliwa yake Mola tuone kesho itakuwa aje. So leo mi niko area tu guys. So leo ningependa kuambia kitu kimoja. Wale walikuwa wanafikiria ile nyumba niliwaonyesha juzi, ile yangu ya 250, ile bedsitter yangu ya 250 ya mabati, hiyo ni uongo. Hiyo ndio keja yangu watu wangu, mi hutulia hapo. Hiyo bedsitter ni ya mabati yenyewe. Ni 250 Kenyan shillings. So hiyo ndio mi hulipa per month na mi hukaa hapo. Ni mahali mi hupenda natulia hapo, haina kelele. Ni ka estate ketu tumejiundia na tenanzi wenzangu watatu hivi, tumefenzi hapo na mabati pia. Si hutulia hapo. Hapo ndio si enjoy life. Na siku inakuwa tu njema kama watu wengine. Tunajivunia tu kusurvive kama watu wengine wale wanaishi huko Lavington sasa. So leo ningependa kuwapea tour kidogo kwa hii compound yetu yenye tunaishi. So pia mi ni mkulima guys. Mi hulima, kupanda miwa, kupanda nduma, kupanda muhogo na pia upanda ndimu na vitu mingi ambazo guys nitakuwa na washow one by one tukizidi kusonga mbele. Guys, na mzidi kunifollow niwaletange vitu moto moto hapa. So leo acha niwapee trip kidogo ya hii area ama tour kidogo ya hii area. So tukianza hivi guys, hapa ndio ile keja, lakini nime upgrade kidogo, nimeweka pazia. Naona kuna pazia ndio hiyo. So tukisonga hivi, hapa mbele ni kwa tenanzi mwenzangu hapo. So yeye hajafanikiwa kununua pazia, lakini hapo ni kwake. Ametoka kidogo, ameenda shughuli. Ameenda shughuli, unajua leo ni weekend. So mambo ni mengi, ameenda shughuli zake. So hapa ndio mi hutulia guys. So wale mnanikejeli mkisema hapa ni Lavington, muache hizo, hapa si Lavington watu wangu. Hapa tu ni ka area tu kadogo tu, tunaweza kaita ka ghetto ama kaslamu hivi tu. Mahali hutulia. So guys, leo ilikuwa siku ya usafi. Nimepiga usafi kidogo, nguo ndio hizi zinakauka hapa. Ndio hizi nguo. So zinakauka, ziweke kejani. Hatuna pasi, ni kukunja tu unaweka hapo, kesho unaamkia. So vitu mi hupanda guys ni kama hizi mboga za kienyeji. Hizi mboga za kienyeji guys ndio hizi. Nimepanda hapo kwa ndoo. Niko na miwa ndio hizi. Miwa ndio hizi. Niko na nduma pale. Nduma ni mingi, msione kiumbali ni kidogo, ni mingi. Sasa siwezi watembesha yote nikiwaonyesha. Kuna nduma, miwa. Niko na nyanya. Nyanya ziko pale kwa mlango kwa mkebe hapo. Ndio hizo karibu mahali kuna viatu zangu za safari. Hizo ni za kwenda safari maalum. Zile za kwenda safari maalum, msizione hivyo. Zinaendanga safari maalum. So guys, unaona kuna nduma, muhogo, unaweza ona huko huko tumefence, then pale ni gate yetu, tunatumia hiyo gate ni ya kusukuma, narudisha. Tunafunga na nyororo. Chain ndio tunafunga nayo. So si ya kuweka password mkiingia kama huko Runda, mwenye mnanikejeli eti na hapa ni Runda. Hapa si Runda, nitafika huko tu. So naomba Mwenyezi Mungu nitafika huko Runda, lakini msinikejeli bana. Hapa tu ni mahali survive. Si niwaambia takataka tunatupa hapo. Tunatupa hapo, tungojee usiku, tufanye ile kitu ya kurusha huko. So choo hatuna guys. Choo hapa ndio shida. So hapa ndio vitu zangu tulia. Hizi ni mitungi zangu za maji. Ukaa hapo. Mitungi zangu. Hizi ni besheni. Unaona? Unaona venye ni mahali pasupu guys. Hakuna kelele, hakuna kusumbuana na watu. Nakaa hivi guys. Tunaogopa kufyeka ndio at least mtu anaogopa kuingia.
Ajili ya wezi wale wanapenda kuibia watu. So guys, stima ndio ngori hapa pia, lakini tuko na TV huwa tunaona. Tuko na TV, mnaona area ndio hii. So tunatumia betri kuona TV. Tunaona tu TV kama watu wengine. Pia tunajivunia kuona vipindi kama watu wengine. Eh? Tunajivunia kuona vipindi. Then hapa ndio mahali huwa tunaogea. Tunaita bathroom yetu venye mmezoea kuita kwa hizo nyumba zenyu za mawe huko. Hii ndio yetu. Mahali si huogea. So ni ile ni kama pazia. So ni ile pazia. Unasukuma, unaoga, unarudisha. Cheni muone ndani guys. Unaona? Hapa ndio tunaogea. Tukishaoga, although ni risky. Alafu unaoga mchana juu ukioga usiku unaweza umwa na nyoka. Juu iko karibu na kichaka guys. So unaweza umwa na nyoka, heri uoge mchana. Na pia usiku unaweza kuwa unaoga mtu akuje ndani akurepie ndani. So ni risky kidogo. But life ni simple tu hivyo. Tunaendelea poa guys. So mzidi kunifollow guys. Ndio niwaletee vitu moto moto. Next nitaonyesha huko ndani venye kunakaa muone. Muone bedsitter mabati. Choo tumeweka bafu tumeweka nje. Bedsitter. Tunaona ni bedsitter kwa sababu gani? Hii ni nyumba, then kachoo kako kando. So tunaita bedsitter yetu ya mabati. Choo iko kando, ndio maana tunaita bedsitter ya mabati. Unaona guys? So mnaona vile ni pasupu. Guys, mkuwe na siku njema, lakini msinikejeli, hapa ni Lavington guys. Hey.